Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole,
Okay.
Diamond na Zuchu. Juma Lokole bwana ameweza kuiona ile video ya Zuchu akiwa CHUMBANI kwake, alafu na sauti ya Diamond inasikika.
Sawa. Sauti ya Kevin.
Watu wasema kwamba Diamond anaitwa Kevin.
Sasa hivi
Atafika mbinguni jamaa amechoka, maana ana majina mengi.
mengi mna nabadilishwa.
Sasa kama Diamond yumo ndani hivyo, najua hapa Zuchu alivyovaa hivi hadi nguo ya ndani kule inaonekana.
Inaonekana mimi mwenyewe simeiona nguo nyeupe. Kwa maana yake Amna, si iko live.
Wangu apiga chabo.
Yaani Zuchu sasa hivi ni kuna mtu amesema kama ni Zuchu kwa kweli sikutegemea kama atakuja kuwa hivi. Yaani Zuchu kwa ni unajua mpole, eh? Lakini ana kadi siku inavyozidi kwenda kanabadilika. Kwa mimi nakuwa naamini hata yale maneno kwa anasema kwamba Zuchu
Au mimi nakuona kama kanazidi kuwa kajanja.
si ndio hivyo. Yaani tofauti, yani asio afu anakuwa na kule kujiamini.
Ya unaona kama mtoto alikuwa ni mtoto wa kijijini, umemleta mjini.
Anakuja mjini ya amebadilika. Yaani Zuchu kitu ambacho pekee anachokuwa na yani ana amani moyoni, ndio maana mpaka sasa kunenepa, ni kwa sababu anakuwa naamini kwamba huyu niliye naye mimi ndo Tanzania One. Yaani ndo kichwa cha Tanzania, ndo mtu pekee.
Number one.
Kwa maana yake yani anakuwa anapata kitu fulani, yani mwili wake unawasha washa, yani unafurahia, yani si yupoje, yani Zuchu ana furaha mno sasa hivi. Yani kifupi ni kwamba kashawa pia kitu kizito sana. Ndio maana kipindi kile kwa Zuchu, Diamond sio mpenzi wako. Kanasema sio mpenzi wangu. Kwa hiyo unaruhusu watu wengine waombe nafasi. Kama wataweza. Kwa manake kanajua kama mimi nimeshamshika yule. Kama wataweza waombe nafasi. Kwa Mondi. Kwa kanajua kama mimi najua ngo gani mimi nikibinya hivi mwamba furukuti yani. Hafurukuti. Na wote sasa Mondi akamwambia sasa leo sijisikii kwenda kazini. Nimeenda pale Wasafi kaangalia kama kuna utaratibu wa kazi kama uko vizuri. Kama wanazingua zingua waambie wewe si ndo mama mwenye ofisi sasa hivi. Sawa, umeshanipa mamlaka, ngoja niende kaonyeshe. Ehe. Mshamsham, Dida, dadangu. Kweli kweli ndo utaratibu wa kazi hivi? Juma Lokole, jamani, Idris, hivi kweli ndo hivi kweli tunafanya kazi hivi? Mazoea zoea tu jamani. Ndio watajua kuna Juma Lokole sasa kwamba tumeanza kupanda kichwani hivi. Na wale wenye kile kipindi cha mashamsham ndo wako hivi, wana mdomo hivi, wale ukiwa Zuchu kitokea kianza kuwafokea, basi tutajua mengi zaidi.
Juma Lokole bwana kaposti hiyo video, alafu anakuja na tuangalie hapo jamani hiyo video.
Like me. Nobody fine like me. Yes. Oh.
Kwa hiyo ulivyonitumia vyote.
Hii ndo pesa unaonilipa, Calvin. Like me. Nobody fine like me. Yes. Oh.
Kwa hiyo ulivyonitumia vyote.
Hii ndo pesa unaonilipa, Calvin. Like me. Nobody fine like me. Yes. Oh.
Kwa hiyo ulivyonitumia vyote.
Hii ndo pesa unaonilipa, Calvin.
Juma Lokole akaja akasema kuna sauti nimeisikia lakini sio ya Diamond, ni ya Kevin.
Mondi mwenyewe kama yumo ndani.
Sasa alafu Zuchu anasemaje eti kwa jinsi ulivyonitumia.
Unanipa shilingi 10,000. Kwa maana yake yani hapo kwa mmeweza ni aje yani. Hatari sana Zuchu. Jamani. Kwa sababu unaona Zuchu ameshafika kitandani afu kuna mwamba anapita huko yuko hapo. Anaiko maana yake labda anaiko hapo alikuwa ametoka naye Zuchu kama ameshamaliza akaenda kujisafisha nini amerudi, akachukua simu. Mwamba naye akaenda anaenda kujisafisha amerudi na afika ana yapo hela ya nani. Ona nolipa 10,000. Wameambiwa hata hiyo unakuta hata kanunue majani ya chai, tunywe chai sasa hivi.
Alafu Zuchu anapiga mkwala watu.
Anapiga 10 tumia, unanipa Zuchu kuwa hivyo mama. Jamani. Yeka kwa hapi sasa hivi jamani, Mondi naye akamatiki yani, anapewa vitu adimu.
Ati Jacob ameshakaa pembeni kabisa eti.
Sasa hivi hamna yani hata usishi mama wa watu, yuko kimya. Anasubiri tu aone hatima yao itakuwa ni nini. Hatari.
Na mwingine akaja akasema kwamba mwambieni Mama Dangote aache ushamba, awaache watoto waoane.
Mama watu amefikia mpaka hatua ya kumwanifua, nafikiri kuna utaratibu tena hapo wa kuwaacha. Sijui Mama Dangote anafikiria nini yani. Hatari.
Watu wanasema eti anaogopa ana vitu vyake kurithiwa.
Ya, useme ndio hivyo. Yaani unajua mimi hata hicho ndio kitu kikubwa ambacho nahisi mama anaona ni kweli, yani kuna watu sisi tumeteseka afu waje wapate tu wenyewe mseleleko. Ndio maana kipindi tunasema kama Mama Dangote na wewe huwa anatamani kupata kijana wake aoe kwenye familia ambayo ni ya kitajiri zaidi. Yaani wasio nafikiria hizi mali hizi walizonazo. Kwa sababu sometimes mama alikuwa anahofia labda mwanangu anaweza kaja hata akaoa mwanamke afu akamuua, afu ikajikuta mali mambo yako hivi yameshawaka. You never know.
Yeah.
Usijua ndugu yangu.
Unaweza ukapata kanamke ambako kanajua mafaili vizuri. Na serikali sinasema kwamba yale mwanaume akisha kufa manake mali, yani mrithi wa kwanza waga ni mzazi aliyebaki, warithi wa pili watoto, warithi wa tatu wazazi. Yani wako kwenye nanili ile ya tatu.
Okay. Na wazazi yani, wazazi wa Mama Dangote yani ndio yuko nafasi ya tatu. Yaani wa kwanza
Mzazi aliyebakia, mjane yule sasa, mama mjane.
mzazi, kwa maana kama hujazaa
Kama tujazaa unatoka wewe, anaingia wazazi.
Kwa maana watoto, yani kwa mfano hapa, yani kwa mfano Mondi yani hivyo alivyo, yani ana huku ana kikosi huku na huku, alafu yupo amemoa Zuchu sasa official kabisa ndo mke wake.
Kama tujazaa yeye ndo anakuwa wa kwanza, alafu watoto wa pili.
Amemoa Zuchu, alafu hajapata mtoto.
Hajapata mtoto anakuwa nafasi ya pili Zuchu. Anarudi kwenye nafasi ya pili, watoto ndo anakuwa nafasi ya kwanza.
Okay. Sasa mimi hatujazaa, inabidi sasa
Kama yani haujazaa yeye anarudi kwenye nafasi ya pili.
atembee tu hivyo hivyo bila hela.
Sasa kutembea hapo sasa ni ujanja wa mzazi mdomoni.
Wa Mama Dangote.
Kule kwenye sheria.
Kwa Mama Dangote kumbe nafasi yake iko mbali sana, kijicheka azidi kuishiria. Kwamba Zari atakuja na moto wake, Tanasha atakuja na moto, Hamisa atakuja na moto, bado na Zuchu atasimama na Mama Dija.
Na Zuchu atasimama.
Alafu Mama Dangote yuko nyuma bado hajafikia tu nafasi yake. Sema hapa mbele inaisha. Lazima hapo.
Kwa sababu Zuchu anaweza akasimama kwamba nilitafuta na yule mwanaume, japo tulikuwa tujapatika kupata mtoto, alikuwa na watoto wengine, lakini mimi nilitafuta.
Mimi tumeanza mahusiano naye toka 2018.
Kulikuwa hiki na hiki na hiki haki.
Kipindi yupo mimi nilifika tu kwake. Kwa sababu nasema Zuchu amekaa miaka 4 na inajulikana. Kipindi nilifika tu akaniambia mimi ananitaka nioe mke wa pili. Na Zari.
Tukaanza mahusiano.
Mimi nikamwambia sasa una Zuchu anasema kwamba una Hamisa mara ni nini skendo hizi zinaweza kama huyu niachie mambo mengine mimi nataka nikuoe. Basi hata mimi ile kolebo kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya.
Na ahadi.
Kwa sababu nakumbuka hata alisema kwamba kuna jingo alikuwa anaingiza Wasafi kipindi nafunguliwa. Kwa hiyo sema hizi kipindi naingiza hapa alikuwa ameshanipa mamlaka kama mke. Anasema tunakuza hii hiyo kesi na kwa Mama Dangote machozi ndoo nzima.
Mama anakuja kujitetea.
Hatari. Hatari sana. Tuombee jamani atokee. Mama Dangote ndo maana hataki kabisa. Safiri, waganga wako China, wako wapi huko Komoro, huko visiwa vya Ushelisheli, tembea. Kwani shilingi ngapi?
Wango, wewe mjinga sana.
Sasa inaonekana mama anateseka.
Unashauri hivyo mwanangu.
Yaani hivyo juzi kwamba mama sasa kama umeona umeshindwa, waganga wa Tanzania wameshindwa, safiri.
Kwa mpe ushauri tu.
Kuna waganga huko ndani visiwani, asiende visiwa vya Zanzibar, aende hata visiwa vya Morocco, vya Komoro, Ushelisheli, huko baharini kule ndio kuna waganga wataalamu wa nyama. Alafu uone mchezo unaishia wapi. Mbona unaachana tu kesho na anafukuza WCB Zuchu. Unakuwa na amani moyoni. Na Mama Dangote tutaimba taarabu zote.